Watu wanajiuliza sana maswali kwamba ni nani ana nafasi kubwa zaidi ya kupita hatua ya makundi kati ya Simba na Yanga, wapinzani wake wapoje kihistoria, kwamba grupu lipi ni gumu, mambo yanakwendaje kwendaje. Basi hapa tunakwenda kumaliza huo utata kibabe kwelikweli. Sasa hapa niwakumbushe kwamba CAF rasmi wameshachezesha ile draw ya hatua ya makundi kwa CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League, na hapa Tanzania timu nne kibabe kwelikweli zinawakilisha kwenye haya mashindano, na ni kwa mara ya kwanza kabisa kitu kipya tunakwenda ku experience kwenye upande wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kwa upande wa CAF Champions League, Simba na Yanga ambao ndio wawakilishi wameshapata wapinzani wao watatu kila kundi, Yanga akiwa grupu B pamoja na Simba akiwa grupu D. Sasa ukitazama grupu B la upande wa Yanga yupo Young Africans pale, yupo Al Ahly kutoka pale nchini Misri, bila kusahau vijana wa FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco pamoja na vijana wa Kabylie kutoka pale Algeria. Lakini pia kwa upande wa Simba yeye yupo na miamba wa Esperance de Tunis ambao wamechukua ubingwa mara 4 wa CAF Champions League, bila kusahau Stade Malien pamoja na vijana wa Petro de Luanda kutoka pale nchini Angola. Kwa hiyo ni kibabe kweli kweli, hiyo ndio hatua ya makundi kwenye CAF Champions League. Sasa lipi kundi gumu kihistoria zaidi tukitazama ni kwamba kwa upande wa Young Africans yeye inaonekana kuwa ngumu zaidi kwake kwa sababu wapinzani waliokuwa nao wote wana experience kubwa kwenye haya mashindano. Kwa mfano ukitazama Kabylie ameshachukua ubingwa mara mbili, lakini pia bila kusahau vijana wa FAR Rabat wao walichukua ubingwa mwaka 1985, na niwakumbushe kwamba ndio ilikuwa timu ya kwanza kutoka pale nchini Morocco kushinda kombe la mashindano ya kimataifa. Lakini pia niwakumbushe kwamba Al Ahly ndio mwenye vikombe vingi zaidi akiwa na vikombe 12 vya CAF Champions League. Kwa ni kibabe kweli kweli, yupo na wapinzani wagumu kweli kweli kihistoria. Lakini ukija kwa upande wa Simba, yeye yupo na wapinzani kama Stade Malien, Petro de Luanda pamoja na Esperance de Tunis. Of course Esperance de Tunis yeye ni timu kubwa kweli kweli kwa sababu ameshachukua ubingwa mara 4 wa CAF Champions League. Lakini kwa upande wa vijana wa Petro de Luanda pamoja na Stade Malien, wote mambo ni magumu kweli kweli, hawajawahi kunusa ile harufu ya ndoo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Japo vijana wa Stade Malien washawahi kuwa mabingwa wa CAF Confederation Cup mwaka 2009 walikuwa mabingwa, lakini kwenye CAF Champions League huko kumekuwa kugumu kweli kweli. Kwa kihistoria grupu la Yanga na Simba gumu zaidi la Yanga kihistoria, lakini kwa sasa current form timu zote zinaonekana kuwezana. Kwa mfano Stade Malien, Petro de Luanda, Simba pia wote wanaonekana kuwezana, licha kwamba Esperance de Tunis bado anaonekana kuwa tishio kwa sababu ni timu yenye historia kubwa barani Afrika. Na kwa upande wa Young Africans huku pia ukija kutazama FAR Rabat, Kabylie pia pamoja na vijana wa Al Ahly ni kama wote wana uwezo wa kuchukua point tatu, hasa kila timu ambayo itakuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kibabe kweli kweli CAF Champions League na kuja na CAF Confederation Cup, Azam pamoja na Singida Black Stars.